Tuna tabu sisi na jambo hilo. Katika haya yaliyozungumzwa, tunasema tunakwenda kutekeleza jambo moja tu, kuhakikisha mama anakuwa katika sehemu yake na amani inaendelea, maridhiano yanaendelea, na tunaendelea kuishi kwa raha katika nchi ambayo haina matatizo yoyote. Mama Samia oye! Katika tamko la Jumuiya ya Maridhiano na Amani, basi nitampa katibu wangu Askofu Mzee Selenga, Jerusalem of Church Mito Mingi, ninaye hapa, basi atakuwa ana tamko juu ya hilo, ni namna gani tunaunga mkono ili mama akachukue fomu. Haya ni mapenzi tu. Mama akachukue fomu. Tunajua nyuma ya mama yule mwenza nyumbi bombi. Uongo kweli? Nyumbi. Sasa je, tunashindwaje?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Ndugu zangu, sisi kama shirikisho la walimu mkoa wa Njombe, sisi tukiwa tunawakilisha wenzetu, tumeona tumuunge mkono mama ili aweze kwenda kuchukua fomu. Tumechangishana, tumepata shilingi 215,000. Tunaomba
Makofi mengi na vigelegele kwa walimu wa shirikisho, makada wa Chama cha Mapinduzi kwa Njombe, na wenyewe wameona wawe sehemu ya faraja, sehemu ya faraja kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeamua Njombe kusimama na mama mpaka.
Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kihesa, kata ya Njombe mjini. Nimesimama hapa kwa niaba ya wenyeviti wenzangu wote wa serikali ya mitaa. Sisi kama wenyeviti wa serikali za mtaa tunampongeza sana mama yetu shupavu, jemedari wetu, mpambanaji wetu, jembe letu la taifa la Tanzania, si mwingine Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana pamoja na Daktari Emmanuel Nchimbi. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza Dr. Ali Hassan Mwinyi. Ndugu zangu, Dr. Hussein Mwinyi. Ndugu zangu wanachama cha Mapinduzi, tumefurahi sana. Tunamhakikishia Mama Samia, sisi wana Njombe hatuna jambo lingine zaidi ya kumwambia mitano tena kwake. Hapo.
Fedha hizi kwa ajili ya Dr. Samia kwa fomu.
Makofi mengi na vigelegele mama. Hiyo ni hela ya fomu ya urais 2025 2030. Jambo la faraja na heri kweli kweli. Asante sana.
CCM.
Fyamba ni balozi wa shina namba 11, natokea Iwawa, mji mdogo wa Makete. Kwa niaba ya mabalozi wote, jamani, nchi hii mimi nimekuwa balozi kwa vipindi vyote toka enzi za baba wa taifa. Kwa hiyo ninafahamu awamu zote zimefanya nini, lakini funga kazi kwa Mama Samia, piga makofi. Na sisi mabalozi, baada ya kusikia taarifa ya kwamba mkutano mkuu wa taifa umemteua Mama Samia miaka 5 mingine na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi na Zanzibar Mheshimiwa Hussein, tumefarijika sana, piga makofi. Basi na sisi mabalozi tumejichanga kuunga mkono kwamba achukue fomu kwa hela zetu. Sisi mabalozi tunachangia 200,000. Piga makofi. Kilichobaki naomba nikabidhi kwa mwenyekiti.
Asante sana. Piga makofi mengi na vigelegele. Piga wimbo na yeye kwa zaidi. Piga na yeye kwa teremke.
Makofi mengi hayo. Wajasiriamali wa Njombe na wenyewe
Wajasiriamali oye!
wameona umuhimu wa jambo hili, wanaunga mkutano mkuu na wenyewe wametoa 200,000. Asante sana.
Ndiye katibu wa Senate idara ya vyuo na vyuo vikuu, lakini nikiwa napita huko niko pande zote kwa vijana, ni sehemu zote ambazo natakiwa nifanye majukumu yangu kama kiongozi, kama katibu wa vijana. Baada ya kuanza kuongea yale yote, basi niweze kutoa heshima meza kuu. Namuona katibu wa chama wa mkoa yuko hapa, makatibu wako hapa, pande zote, chama, jumuiya na upande wa idara za vyuo na vyuo vikuu. Basi itifaki imezingatiwa. Basi kwa umoja wetu wa vijana hatuna cha kupinga, tunaheshimu mawazo ya mkutano mkuu yaliyofanywa Dodoma kuanzia tarehe 18 19 Januari 2025. Hatuwezi tukaenda kinyume na makubaliano yaliyofanyika katika mkutano huu, bali tupo hapa kwa ajili ya kuunga juhudi zote alizozifanya Dr. Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi na mgombea mwenza katibu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye amepita kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kama mgombea mwenza. Vijana tunasemaje hapo? Hapo je? Ludewa je? Ludewa mnasemaje? Ludewa mnasemaje? Makete, Wanging'ombe, Njombe mjini mnasemaje? Okay, asante sana. Basi tutaenda kuongea mambo machache sana aliyofanya Dr. ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Suluhu Hassan, ambaye atatikisa bendera ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Basi kwa upande wa vyuo na vyuo vikuu tulikuwa na changamoto mbalimbali za mikopo, lakini saizi mambo tunateleza. Mikopo wote, kozi zetu zote tunapata mikopo. Tena tulikuwa tunapata asilimia kulingana kila mtu na asilimia zake, lakini tulikuwa tunapata ukipiga hesabu ni shilingi 7,000. Lakini kwa sasa mama akasema hapana, watoto wangu, kwa nini mnakuwa hivyo? Akaongeza asilimia za mikopo. Sasa hivi ukiona mtu anapata mkopo ni asilimia ngapi? Ni asilimia zote, lakini kwa kiasi kingi ameongeza shilingi 10,000. Lakini niseme mambo mengi ya kusema, mama akafanya mengi. Vijana lazima tusimame na tumuunge. Vijana siku hizi tunapambana, hatuna haja ya kusema kwamba mama hafai, lakini yale mambo aliyofanya mama ni mengi sana, ni mengi sana. Kwa hiyo kwa mmoja wetu wa vijana wa mkoa huu wa Njombe, hatuna budi ya kusema tunachangia fomu, mama aweze kuchukua fomu ya urais 2025 2030 kwa kiasi cha shilingi 200,000. Pia niweze kumkabidhi mwenyekiti wa chama.
Tuunge mkono maamuzi ya mkutano mkuu wa CCM Taifa. Haya, lete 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 lete. Oho, mitano tena. Mama Samia Superwoman. Weka mitano tena kwa mama. Kwa kutoa chochote ulicho nacho kuonesha kwamba umefurahishwa na maamuzi ya mkutano mkuu kumteua Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi na Daktari Emmanuel Nchimbi. Wapeperushe bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu 2025. Walete, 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 walete.
Hey, mwenyekiti, pokea, mwenyekiti, pokea Mama Samia huyo. Watu wewe.
Ukiingia ngazi hii utatokea ngazi ya kule. Tunaomba tuje. Unaingilia ngazi hii unatokea ngazi ya kule. Walimu makada popote mlipo, walimu makada wa shirikisho, walimu wa shirikisho mkoa tunaomba mje.
Walete, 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 walete. Haya. Walimu wa shirikisho mnaombwa.
Wanafunzi wanakuunga mkono. Boys,
Wapi Njombe? Walete hao.
afisa habari mkoa wa shirikisho unaomba hapa juu. Afisa habari wa shirikisho mkoa, njoo ungane na afisa habari wa wilaya wa shirikisho.
Ndio, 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 ndio. Leo mpaka kieleweke.
Mitano tena.
Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Wananjombe tunakupenda Mama Samia Suluhu Hassan. Tutasimama na wewe kwenye mitano hii. Utatuvusha mpaka 30. Hapo sawa? Hapo vipi? Hapo sawa? Hapo vipi? Hapo sawa?
Changia, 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 changia.
Twende kwa spidi. Tulioko huku mwenye chochote ingie. Anawiwa kuona mama yetu anaendelea.
Dunia leo ijue Njombe tumeamua kuhakikisha Daktari Samia Suluhu Hassan anapata fomu hiyo, fedha itoke Njombe. Hapo sasa.
Hela inatoka Njombe.
Hapo sasa. Mwenye 200, mwenye 100, mwenye 2000, mwenye 5000, 10,000.
Mkoa na uchumi mzuri.